Barwande banamwangika ku compte yangu sa mvula. Bako nasema matope hapa za maajabu. Hatutaacha kutetea pays yetu. Ni pays yetu. Mko mnajiita Bakongole, lakini mko mnatetea Rwanda. Bakongole bakweli banatetea Kongo. Bakongole bakweli biko upande wa Kongo. Sa Kongo inaganye, mwe mnalumiwa. Sa Kongo inaganye, mnasirika. Mwe mnakuwaga mnasoutenir tu kila kitu kibaya kinatokea Mkongo. Mlikuwa hapa 1958. Mu 1963 mlikuwa déjà mko muvita, mko mnasaidia Mobutu après kuua Lumumba. Donc mweye kitu kibaya kikitokea ku Kongo, ndo kenye mnajiunga na kile kibaya. Mobutu anaua Lumumba, mnaenda ngambo ya Mobutu. Et pourtant si Bafuliru na Babembe na Bavira, Banyindu tulikuwa tuko tuna fight Mobutu. Sababu Mobutu alituia hero wetu, alituia Patrice Lumumba. Tulikuwa tuko napigana na Mobutu sie. Lakini mwe mkujiunga na sie, mlienda kujiunga na Mobutu. Juu mwe mnakuwaga kotea barebelles tu kila siku. Na ndio problème yenu. Kisha mko mnatuuliza seme pourquoi mko mnabaguliwa? Mnabaguliwa sababu ninyi hamtaki mema ya nchi yetu. Mnabaguliwa sababu ninyi hamtaki amani na watu wengine benye banataka kuishi na mwe na amani. Mnazaliwa mnaitika Kagame baweke mochachu ya vita na mauaji. Ole ya kuishi na Bafuliru, Babembe, Bavira, Banyindu kwa amani. Mnakatala ile njia, hamtaki amani. Kagame anabadanganya kama mwendo ba souverain premier ba Afrika. Mnamfuata nyuma, anabadanganya, anabauisha. Angalia batoto yenyu kisi banaisha. Na gisi iko nauisha batoto yenyu vile, batoto yake yeye biko banashinda mu makoti. Banavala masuti biko mu maofisi. Batoto yenu ndio biko banakufa. Mwendo mlisema mnataka babaite Bayomba. Tukaanza baita Bayomba. Juu mlikuwa na silaha, si tulikuwa hatuna silaha, mwendo mlikuwa armé. So mwendo mlikuwa mna dictate terms zote, term na condition. Mkasema tubaite Bayomba, tukabaita Bayomba. Mu 96. 98 mkakia na RCD. Mkasema tubaite Banyamulenge. Tukataka kupinga ile kitu, mkatutwanga makofi, mkatufungula vinywa, mkatutemea ndani. Tukabaita Banyamulenge kwa nguvu. Sasa kama Bitakwira anasimama anasema amuko ba autochtone ba inchi, est-ce que kuko problème na ile kitu? Mbona si hatukwage na problème sa watu ya huku wanasema hatuko ba autochtone ba hapa? Mbona hata bazungu wa Amerika habakuwagi na haya ya kusema habiko ba autochtone ba Amerika? Bazungu wanasemaga ni ba Indien ndio ba autochtone ba kule. Habana haya. Mais ni ba Amerika. Sasa sijui pourquoi mweye mko na problème ya kusema mko ba autochtone, parce que tunajua kama Mkongo mko 450 tribu. Na yenyu tribu haiko mwa ile 450. Lugha yenu haiko enregistrée mwa ile 450. Hamuna tribu, hamuna mwami. Hamuna bulongo yenye tunajua kama ni yenu. Pale Mulenge pale panakuaga mulima inaitwa Ubutumba. Mulima yetu si ya Batumba, kabila ya Batumba, Mubafuliru. Pale ndo kwenye batate yetu baliwaga settle. Saba natoka Rwindi. Njo mulima ya Bafuliru ile ya Butumba iko pale Mulenge. Njoo vile dadangu. Hakuna chuki, hakuna haine ya Banyamulenge. Tuko tu tunataka tuweke record straight, tuseme kweli. Kweli iwe pale. Hatuwezi jenga amani kwa kuishi katika uongo. Mwe mnaishi Mkongo comme diaspora rwandaise. Juu vyote venye mnafanya, mnavifanya pour l'intérêt du Rwanda na haina problème. Sunana si tunaishi huku nje. Vyote tunafanya huku tunavifanya kwa intérêt ya Kongo. Sababu tunajua hatuko wa huku. Tunapataka makuta huku hatuta investir, tunaenda kuinvestir kwetu. C'est normal, c'est normal. Banyamulenge sio tribu Mkongo, haiko tribu. Ni jina ya ba villageois benye banaishi Mulenge.
Na ile jina ina englobe Bafuliru, Babembe, Banyindu na Bavira be banaishi kule. Hata Bashi benye banaishi kule nabo ni Banyamulenge. Maana kila mtu mwenye pale Mulenge ni Banyamulenge. Muko mnataka muisolele jina mujipatie hayo ikuwe sa vile ni ka secte kamoja hivi ka kwenyu. Hapana. Ingekuwa seme muko ba autochtone ba Congo, Mobutu angekuwa na besoin ya kubapatia nationalité mu 1970. Mobutu alibapatia nationalité mu 1970 parce que anayua kama mlikuwa muko ba autochtone ba pays. Ndio maana alibapatiaga nationalité. Kisha ye peke akakuya kujirendre compte que anafanya erreur parce que hawezi kamata communauté yote mzima uipatie nationalité. Normalement nationalité inakuwa inapatiwa mtu cas par cas. Mobutu ye peke akarompre ile nationalité mu 1981. Donc na nationalité mpaka hivi hamyakuwa nayo yenye iko officiel. Mnataka tufanye hii. Mwe mnajipatia appellation kwa nguvu. Mnasema mko Banyamulenge. Mais il faudrait mtupige sie juu tuamini kama mko Banyamulenge. Il fallait mtutemee mubinywa. Juu mwenye alikuwa anakatala kubaita Banyamulenge mlikuwa mnamtemea mkinywa. Na fimbo anapata. Sasa kama Bitakwira anakuja hapa na bidenoncer anasema ko que il faut hivi vitu tubirevoir. Mwe ndio mnamsirikia sasa Bitakwira sana. Et pourtant vitu vyenye Bitakwira iko anasema ni vitu vya kweli. Hakuna haya ya mtu kuwa étranger. Juu na matendo yenu yote inaonesha kama hamuko Bakongole, mko ba étranger. Juu mwe wote mko na manyumba Rwanda. Hamuna manyumba Kongo, hamujengi Kongo. Diaspora yenu yote iko na investir franga ni mu madrone tu na mu masase na mu mauaji. Mulenge mnashindwa kuijenga. Wenda angalia Mboko kisi Babembe biko banajenga. Angalia Sange kisi Bafuliru biko banajenga polepole. Angalia Uvira kisi bako banajenga. Memweye mko mnajenga wapi? Mulenge kwenye mko mnasema ni kwenyu. Kuna yala ni mabunduki tu. Development kuna. Watu biko wanakosa chumvi Mulenge. Watu biko natembea bila viatu. Juu franga yenu yote naendaga ni muvita tu, ni mumauaji tu.